UTURUKI imefanya mashambulizi mapya ya anga dhidi ya kundi la wanamgambo la PKK nchini Syria na IRAQ usiku kucha na kulenga maeneo 47 ikijibu shambulizi la bunduki lililoua watu watano mjini Ankara, Waziri wa Ulinzi Yasar Guler alisema Alhamisi. Washambuliaji wawili walifanya shambulio la bunduki na vilipuzi kwenye makao makuu ya kiwanda cha ndege cha UTURUKI TUSAS katika mji mkuu wa UTURUKI Jumatano mchana. Watu 22 pia walijeruhiwa katika tukio hilo. Hakuna aliyedai kuhusika na shambulizi hilo ambapo wanamgambo wote waliuawa. Waziri wa mambo ya ndani Ali Yerlikaya alisema mshambuliaji wa kiume alithibitishwa kuwa mwanachama wa PKK wakati mwanamke bado hajatambuliwa. Mara kwa mara UTURUKI inalenga PKK huko IRAQ na Syria kwa ndege za kijeshi na zisizokuwa na rubani, na TUSAS ni kiwanda kikubwa cha ndege zisizokuwa na rubani, helikopta, zana za mafunzo na kutengeneza ndege ya kwanza ya kivita ya asili nchini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.